Sitaki dem mwenye anaweka study kwa kichwa kutoka kwa sikio kutoka huku huku juu mpaka huku, atoboe huku na atoboe mdomo. Huyo dem sitaki. Nataka dem mwenye ako simple, ametoboa sikio mara mbili peke yake, si ametoboa huku, ametoboa mdomo, amepaka paka macho, ni kama ukimuona tu unafikiri ni shetani. Huyo dem kama huyo sitaki, kama huyo sitaki. Namba ingine, sitaki dem mwenye amechora tattoo. Kama unajua umechora tattoo, hatuko pamoja na wewe, kwa sababu wao mademu wanachora tattoo wanakuwa na mambo zao, hawakuangi normal. So dem amechora tattoo sitaki. Nataka dem mwenye ako simple, mwenye anajua mambo ya Mungu, God fearing lady, mwenye mkimwambia tuende church anasema sawa.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaida yetu maze tunasemanga wase wapatane, wapendane, waoane, wajaze ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na jamangu hapa maze, alinbox ako single anataka mtu. Unfortunately, hujakuwa na warembo bado. Tukaamua chape show, tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, ni aje?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Kennedy.
Unaitwa Kennedy. Kennedy, umetoka wapi?
Mombasa, niko hapa Nairobi.
Haya, sauti, umetoka?
Mombasa.
Umetoka Mombasa. We ni mkaaji wa Mombasa ama Nairobi?
Ah, nilikuwa nafanya kazi huko lakini nimekuja Nairobi kazi.
Oh, ulikuwa unafanya kazi Mombasa lakini umekuja Nairobi kazi.
Ndio.
Ehe. Nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni Homa Bay.
We ni msee wa Homa Bay? Ini Jaluo?
Kabisa.
Enang'o?
Ber.
Ehe, salamia watu wa nyumbani na lugha ya nyumbani.
Au ya uru.
Ya ore uru. So Kennedy, uko na miaka ngapi?
31.
Uko na?
31 years.
Uko na 31 years. Ehe. Do you have maybe a kid?
No.
Hauna mtoto. Sasa fanya hivi bro, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee mbona ulini box.
Asante. Nashukuru Mungu kwa sababu ya hii show yako ambaye nimekuwa nikiwatch nikaona kumbe watu wanapatana hapa wanaoana na ni vizuri sana kwa sababu mkipatana online na muoane, hiyo haikuangi na maneno yoyote. So mimi nimekuja hapa kwa sababu kuna msichana fulani nilikuwa nimeoa na nikaona ako na mchezo kwa sababu nilimuoa anapendanga anakuja anaenda anakuja anaenda. Sasa amenizoea vibaya. So nilipata kazi Mombasa, nikawacha yeye hapa Nairobi, nikaenda kazi kule. Kwa hivyo nilimwambia ya kwamba kuna kazi nimepata Nairobi ambapo nafaa nianze. So wakati nilikuja huku huyo mwanadada, wakati niliingia hivi huyo mwanadada nikamwambia wacha niende ni confirm hiyo kazi mahali ipo ili nijue direction mahali nitaenda. Kufika pale akanitumia message mbaya, akaniambia sijui oh, yeye hatakaa na mimi, ati nikikuja nichukue bagi yangu ameweka hapo nje. So mi kutoka kule kurudi nakuta amechukua bagi yangu ameweka nje. Sana sana huyo mwanadada nilioa yeye tukakaa na yeye kama 4 years, tukawachana, akaenda tena akarudi, nikamwonea huruma tena akaenda tena akaolewa mahali kwingine. So wakati aliolewa mahali kwingine nikaachana na yeye kabisa. So nikaamua niende Dubai kazi. So nikurudi huku tena babaka akasema, oh, msichana yangu hajaolewa, so nataka arudi kwako, nataka muishi. Nikamwambia aliolewa mahali na ako na mtoto pale, kwa hivyo akae na huyo jamaa mwenye alimuoa. So wakaniconvince, mambo ikawa mingi sana. So kwa sababu mimi huwa ni mtu wa kurudi chini, nikarudi chini, nikamruhusu akarudi. Sasa ndio hiyo ananifanyia madharau, anachukua vitu zangu anaweka nje, anabeba vitu zangu kwa nyumba anahama nazo. Sasa nikaamua sasa huyo mimi na yeye tumemalizana. So sitaki story yake. Mimi niliamua nitafute msichana mwenye ako serious, mwenye anajua majukumu ya nyumba, mwenye anajua advice, anajua ni nini tunafanya. Kwa hivyo mimi nimekuja hapa nimekutafuta ili kama ninaweza kupata msichana mwenye ako serious akuje tuongee na yeye tusikilizane, niende kwao nijue kwao ajue kwetu, ili tuendelee na maisha yetu. Ya.
So uko single unataka mtu?
Saa hii niko single nataka mtu.
Umekuwa single maybe for how long?
Saa hii ni kama 6 month hivi.
6 months. Kutoka utoke Mombasa mmekuwa mkiongea?
Tumekuwa tukiongea na alinifanyia madharau nikawa nimesa kuja hapa Nairobi. Yeah.
So yeye ako Nairobi?
Yeye ako tu hapa Nairobi.
Ako na kwake?
Alikomboa nyumba yake anaishi peke yake.
Sasa waya, hizo vitu akikuwekea nje ya nyumba ilikuwa nyumba yako ama yake?
Ilikuwa yangu, mimi ndio nilikuwa nalipa. Yes.
So we nyumba yako anatoa vitu anaweka nje anakufukuza?
Si ndio hiyo, nikashindwa kwani rada ni gani? Yeah.
Alikuwa demu ni wapi? Nairobi, Mjaluo ama wa wapi?
Ah, huyo demu ni Mkisii, msumbuku tu. Unajua mademu wa Kisii wanasumbua. Huyo mdemu ni Mkisii na anajua Kijaluo. Yeah.
Oh, alikuwa demu Mkisii.
So unasema ukikuwa na kitu ndiye anarudi.
Ukikuwa na kitu anarudi. Kwa sababu nilikuja akaona sina kazi. Sasa saa hii nilipata kazi mzuri, sasa naona anapiga piga macho anataka kurudi. Nikamwambia huwezi rudi. Kama sio hivyo wacha tuonekane kwa kamera sasa. Ndio ujue sikutaki. Yeah.
So ndo ukaamua ukuje.
Kwanza huyu dem alienda akazaa nje kwa na mtu mwingine. Tena akaenda akaolewa nikiwa Dubai, akazaa. Sasa ule mtoto ya kwanza baba tofauti, huyu mtoto wa pili baba tofauti. Sasa mimi nikizaa naye baba ingine tofauti. Sasa hiyo maisha itakaa namna gani? Hiyo niliona haiwezekani. Kabisa, haiwezekani kabisa. Yeah.
Haiwezi. Sasa fanya hivi bro. Fanya, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee unataka dem anakaa aje.
Oh, kitu cha kwanza mi nataka dem mwenye ako na heshima. Nataka dem ako na heshima, ako na respect, ambaye hata tukitembea na yeye kwa barabara na kwa marafiki, anajua kukaribisha wageni, anajua majukumu ya nyumba, anajua kuadvise mzee wake. Sitaki dem mwenye atakuja tu kuniangalia tu, ati yeye kazi yake ni kuniambia nywele imeisha kwa kichwa, nataka kubadilisha ingine. Tena kuja aseme, oh, sijui nataka nguo hii, nataka nguo hii. Nataka dem mwenye anajua kuadvise mume wake, anasema mume wangu unafanya kazi. Sasa hii kazi unafanya, mimi nakaanga tu kwa nyumba, si unitafutie ka business fulani nifanye. Huyo ndio mnaweza develop. Sasa nikikufa saa hii na yeye analala kwa nyumba, kazi yake ni kubadilisha mafuta tu. Sasa itakuwaje sasa? Juu nimekufa nimemwacha na watoto, ataendelea kivipi? Namba ingine, sitaki dem mwenye anaweka study kwa kichwa kutoka kwa sikio kutoka huku huku juu mpaka huku, atoboe huku na atoboe mdomo. Huyo dem sitaki. Nataka dem mwenye ako simple, ametoboa sikio mara mbili peke yake, sio ametoboa huku, ametoboa mdomo, amepaka paka macho, ni kama ukimuona tu unafikiri ni shetani. Huyo dem kama huyo sitaki, kama huyo sitaki. Namba ingine, sitaki dem mwenye amechora tattoo. Kama unajua umechora tattoo, hatuko pamoja na wewe, kwa sababu wao mademu wanachora tattoo wanakuwa na mambo zao, hawakuangi normal. So dem amechora tattoo sitaki. Nataka dem mwenye ako simple, mwenye anajua mambo ya Mungu, God fearing lady, mwenye mkimwambia tuende church anasema sawa. Si kama huyu mwenye alileta maneno, ukimwambia tuende church anasema kwani tunakula Mungu? Kwani anasema tunakula Mungu na Mungu ndiye amempa uhai. Kwa hivyo huyo dem kama huyo sitaki. So mimi nataka dem simple, na huyo dem nataka iwe Mluya na huyo ni Mjaluo. Hizo watu wawili peke yake. Ama Mkale, isipite hapo. Jaluo, Mluya na Mkale. Kwa sababu nimejaribu Mkisii, Mkisii amenishinda. Sasa mimi nimesema no way. Kwa hivyo niende kwa another direction.
Umejaribu Mkisii, Mkisii ameshinda yeye.
Kabisa amenishinda. Mtu anahama anatoa vitu zangu, ile nyumba ni yangu, mimi nalipa. Sasa mtaishije na yeye? Na kwa sababu mimi hata kwanza nilikuwa nasaidia yeye, maana akitaka kama ni chakula namtumia pesa, kama ni rent natuma pesa, kama ni school fee ya au watoto different fathers natuma pesa. Sasa haoni hiyo, anaona ni kama mimi aliniweka kama bank Equity na Cooperative, Equity na Cooperative. Sasa ona nikikosa Cooperative naenda Equity nitapata. Sasa anakaa hivyo. Ni kama dem ambaye anachezea watu game. Unasapata dem kama huyu ako na wanaume kama tatu. Kuna mwenye kulipa rent, kuna mwenye kufanya shopping na kuna mwenye kugusa mzigo. Sasa dem kama huyo sitaki.
Hutaki dem, kuna shopping, kuna rent na kuna mzigo.
Hiyo mimi sitaki kabisa. Sitaki kabisa. Kwa hivyo yeye leo nimeamua aende, aende roho safi, Mungu anipee mwanamke mwingine, tuoane, tukae chini tuongee, nijue kwao, ajue kwetu, ili maisha yetu yaende mbele. Kwa sababu sisi ni kweli ni ukipata mtu ambaye mtaendelea pamoja na yeye, mtaweza fanya development. Kwa sababu huyu dem kama nikipiga hesabu 3 months huyu dem amenikula 60,000. Kwa hiyo hii 60,000 mimi nahangaika kule Mombasa namtafutia pesa, kumbe pesa yangu inakuliwa na wanaume. Saa zingine unasikia napigiwa simu ati kuna jamaa alikuja mweupe, mwingine mweusi. Sasa nashindwa kwani hao wanatoka wapi? Sasa wanashindwa kwani unabadilikanga rangi? Maana tumeona mweusi, jana tuliona mweupe, kwani unakuanga unabadilisha rangi? So huyu dem kama huyo Sentava mimi sitaki. Na nimeapa na nimebeba mguu juu na mkono, sitaki kuona hata sura yake. Yeye aendange, akienda Mungu anipe mwanamke mwingine ili tukaendelee na maisha yetu. Yeah.
Guys maze, unasikia venye Kennedy anasema kama uko hapo nje, we ni mrembo, unataka ni connect na Kennedy, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, nimeona Kennedy ameweza, ni connect na yeye. Tam reach out tuone venye kunaenda. So haya, Any last message? Angalia pale, ambia huyo dem alikuwa anaitwa nani?
Huyu dem alikuwa anaitwa Lydia Akumu.
Haya, angalia hapa, ambia Lydia Akumu, mwambie maneno ya mwisho.
Mimi nataka nikuambie Lydia Akumu, mimi niliamua kukusaidia. Wakati ulikwama, mimi nilisimama na wewe. Kama wakati ulifukuzwa kwenyu, nilisimama na wewe. Wakati baba yako alikukataa, mimi nilisimama na wewe. Wakati watoto wako walikosa school fee, nilisimama na wewe. Lakini sasa imefika mahali, wacha nisimame mimi mwenyewe. Wacha niende mahali ingine nijaribu. Wewe enda salama. Kwanza wewe uliongea vibaya ukasema wanaume ni wengi. Hata ukasema ukiachwa, kwani wanaume wangapi wanaachwa na wanaendelea na life? Sasa umeniacha, life yangu inasonga mbele. Wacha nitafute graduate, wewe tafuta mwenye mulianguka naye mtihani. Kwa hivyo wewe songa, enda tu peke yako, juu hakuna mzigo yangu uko naye. Hakuna kitu tunaulizana, mtoto yangu hauna kitu yangu, sijapeleka ng'ombe kwenyu. So hatuna story, tulikuwa marafiki. Kwa hivyo kwa heri ya kuonana milele na milele. Asante.
Unasema mtoto hakukupea, haukupeleka mahari, aenda akiendanga.
Aenda akiendanga. Yeah.
Guys, maze, unasikia venye
Naende kwa maprado, alikuwa anapenda watu wa Prado, mavieti. Mimi sina hata baiskeli, ndio nitanunua vya hivi karibuni. Nikinunua Prado usikuje, wewe enda tu ukiendanga, tafuta manyumba za ghorofa ukae huko. Sasa hivyo. SITAKI yeye kabisa, nimeinua mguu na mkono juu. Unajua mwanaume akisema amesarenda, amesarenda. Huwezi jaribu kitu mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne fukusa.
Umejaribu ya kwanza, ya pili imeshindikana.
Sasa huyo ni kama setani tu. Mtu ukimwambia tuende church hataki. So huyu ni kama setani.
Guys, maze, unasikia venye Ken anasema Lydia, umesema anaitwa Lydia. Lydia, umesikia habari, ndugu yetu ameamua anataka kumove on. Hakupeleka mahari, haukumwachia mtoto, so ilikuwa marafiki.
Tulikuwa marafiki tu. Kumbe mimi nilikuwa nalea watoto ya wenyewe. Shopping ni watoto ya wenyewe. Kwanza nadhani nashuku yeye yangu alitoa huyo. Huyo alitoa yangu huyo. Kwa hivyo najua ulitoa huyo. Kwa sababu wewe ni muuaji, uliua. Kwa hivyo wewe enda salama, mimi nibaki salama, niendelee nitafute mwanamke mwenye atasikiza matatizo langu, tuishi na yeye, tuendelee ili Mungu atusaidie mbele. Wewe pia enda usaidiwe na Mungu na mtu mwingine. Juu ulisema wanaume ni wengi, so usikufie kwangu. Labda mimi ni jini, ukapata malaika. Enda kwa malaika, wacha jini atahangaike hapa. Hivyo tu. Na sina story na yeye. Hata wazazi wako nilisaambia sitaki mambo yako. Nilipigia baba yako nikamwambia mambo yako nimevuta kabisa. Na mimi najua saa hii ukikosa kazi utakuwa unaajiriwa kwa klabu, wewe fanya huko, fanya kazi, penda wanaume huko wakupee pesa, wakurentie, wakusomesee watoto. Hivyo tu. Yeah.
Bro, unaongea kutoka kwa roho. Enyewe huyu dem ni kama alikufanyisha, kama alikuwa
Mimi naongea kutoka kwa roho, Sentava, unasikia bro? Mtu huwezi kuwa unamlipia rent, unamnunulia chakula, unamfanyia everything, alafu ukikuja nyumba hiyo ni yangu, vitu ni zangu, anatoa vitu zangu nje, nguo anaweka hapo nje, mpaka certificate inapotea, mpaka niliwacha mpaka laptop kwa hiyo bag, laptop ikaibiwa. Yeye amebeba vitu zote, amebeba vitu zangu, viti, vitanda, amebeba mpaka ufa, mpaka gas, mpaka TV, akaniachia tu nguo peke yake kwa bag. Sasa mtu kama huyo siwezi taka hizo vitu. Sasa yeye aende akiendanga. Huyo hakuna kitu tutafanya na yeye. Hakuna. Nimeapa kabisa, nimeinua mguu juu. Nimekwambia nimeinua mguu juu. Kwa hivyo huyo mtu sitaki. Na hata hii clip hata nitataka aone. Na kama hataona nita make sure ameona hiyo kitu.
Guys, maze, umesikia venye Ken anasema. Kama hapa ni YouTube, acha tumalizie hapo. Kama hapa ni YouTube, subscribe warembo. Kama umeona Ken ameweza, inbox teke teke tumtafute. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda.